Host Kenya. I have a lot of women who love and they love me for real. Leo kweli, si hata ile ya kunipenda because I have something. I have a lot of women who love me. Sasa niseme eti I need somebody mwenye anakuja nichukue huko kutoka mahali niko. Trust me, most like 10, 20 women will be on the gate wananingoja wanichukue mahali naenda. Hiyo ndio kupendwa. Because they know who I am and what I can do for them. Eti nauza kuma guys. We uza kuma pole pole bana. We share the same birthday. Yeah. Nilizaliwa the 22nd of April. Mi napendwa bana. Mi napendwa sana. What do you do for them? You will never know what I do for them. Hata usitake kujua what I would do for them.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Si unaona?
Ni vizuri tukisoma comments, ni vizuri tukisoma comments. Mama amefunga comments.
Iko lakini hii grid ameweka ya yellow. Hey. Ona hiyo picha.
Hapo iko sawa, hapo iko sawa.
Mbona ameweka kitu ya kuleta watu kisunzi? Hey.
Alafu usisahau kumute. Ongeza sauti tu.
Okay.
Hata pengine mwenye atanihost atakuwa in the same building yenye niko.
Ama okay, sawa basi.
Sikudanganyi. Niseme sasa nataka kwenda mahali. Niseme kuna mtu mwenye ako hapa Nandwa Ivy ama ako Diamond Homes. Kutakuwa na mtu mwenye anataka kunihost. Si ungoje hapo kwa comment sections. Mimi I will never we mimi napendwa sana. Because watu wenye wananipenda wananijua. They know me. I'm good hearted and I give everything I have for the people I love. Hata niko 17 niko hapa. Ai wewe 17 hapana, mimi siwezi date mtu mwenye ako 17.
Si nikipata huyu mwenye ananipatia everything haki.
Unajua unawekwa ndani, 17 unawekwa ndani.
Kwa sababu sasa nataka mita moja.
Hiyo ni underage. You can never date an underage girl.
Mama Sito umesikia, nataka tu mita moja peke yake.
Never. Never. Ukiwa mkubwa aje siwezi date underage.
Nikipata mwenye ananipatia everything kama Samir na baki.
Never, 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 never. If you're not 18 and above, never.
Ndio wani.
Hata 18 hiyo ni kurisk. 22, 22 I'm okay. You know I'm turning 32 years. Kama uko 22, I'm 10 years older than you. Mimi na turn 20, 32 years in Sunday. On the 27th, na turn 32 years old. So kama uko 22, I'll be 10 years older than you. Can you imagine that?
Yaani anatafuta bado demu mwingine akina mwanamume.
Mimi niko na watu wenye wananipenda wengi. Mimi wacha nikwambia, hata kama ningesota niseme nimesota sina anything. Sitakosa mtu mwenye anaweza ni host Kenya. I have a lot of women who love and they love me for real. Leo kweli, si hata ile ya kunipenda because I have something. I have a lot of women who love me. Sasa niseme eti I need somebody mwenye anakuja nichukue huko kutoka mahali niko. Trust me, most like 10, 20 women will be on the gate wananingoja wanichukue mahali naenda. Hiyo ndio kupendwa. Because they know who I am and what I can do for them. Eti nauza kuma guys. We uza kuma pole pole bana. We share the same birthday. Yeah. Nilizaliwa the 22nd of April. Mi napendwa bana. Mi napendwa sana. What do you do for them? You will never know what I do for them. Hata usitake kujua what I would do for them. Wewe tu jua tu mimi napendwa. And I will be here for a very long time. But kesho nao siwadanganyi kesho. Kesho nayo mimi kesho siwezi kaa Kileleshwa ama Westlands. Sitaki kuwa karibu na Westlands, Kileleshwa or anything to do with Suri, Karen, anything around this place sitaki. Ama CBD, anything to do with CBD. Kesho nataka niende mbali na niende mbali sana. Kama unaishi huko mbali na mbali sana, niambie unaishi wapi. Kesho sitaki kukaa hapa Parklands, sijui what. Sijui Kileleshwa, sijui wapi, sijui Kilimani. Nimechoka na hii place. Yaani hata nimechoka, nasikia kutapika. Sitaki kukaa hapa. Hata silali leo by the way. Mi silali. Si 3:25 am silali. Pesa iliisha. Pesa yangu ikiisha, siwezi taka kutoka huku. Kama ingekuwa imeisha, singetaka hata kutoka huku, ningekuamilia huku. Nonsense. Nitarudi US lini? Wakati nimekudinya, nikimaliza kukudinya nitarudi US. Nikikudinya wewe nikimaliza hivi, nitarudi US. Hiyo siku yenye nimekudinya ndio nitarudi US. Nonsense. Ndio nitarudi lini US? Nikimaliza kukudinya nitarudi US. Nonsense. Kuja Thika. Thika siwezi kaa Thika mimi. Hiyo nayo siwezi kudanganya. Thika nayo hapana. Kuja LD. Afadhali niende LD. LD ni kupoa by the way. Kuja Ngong Hills. Kuja unichukue. Kuja na upo unichukue, nitalipa ya kurudi. Kuja unichukue. Wewe lala, siwezi lala. Nikiwa nimekasirika siwezi lala, imagine. Hata unipee nini siwezi lala. Mimi nikiwa nimekasirika nimekasirikanga. Sinanga gia ya reverse. Sinanga gia ya reverse ati oh nikasirika love sasa niende nilale. Everything is okay. I don't do that kind of nonsense. Nikikasirika nimekasirikanga. Si mnanijuanga, mbona mnajifanya mnijui? I'm the same same guy. Mimi sinanga gia ya reverse. Mimi nikiwa nimekasirika, mtu ukinifanyia ujinga nikasirike, nimekasirikanga. Sinanga gia ya reverse eti sasa utaniongelesha vizuri sijui nirudi nikusamee. Tukikasirikanga nimekasirikanga. Hiyo mi peke yangu ndio I get over it. But there is nothing you can do. Umekasirika nini? Kwa sababu ulikuwa umelala, utajua ni mbona nimekasirika. Uliza TikTok Trends atakwambia mbona nimekasirika. Uliza TikTok Trends alikuwa hapa, atakwambia mbona nimekasirika. Sipendangi ujinga mimi kwa maisha yangu yote. Sipendangi ujinga, sipendangi mtu anajifanya. Sipendangi mtu anajifanya. Sipendangi ujinga na kujifanya na trying to make other people look bad on your behalf. No, I don't like that kind of nonsense. Sorry daddy. Pole, see you don't have to apologize. See wewe, imagine. Sio ndio umenifanya nisikie hivyo. The person who made me nisikie hivyo hata pengine amelala sahi. Let me, I will deal with her later. Tutu nikasirike mimi nitoke, but I will deal with her later. Endo kwa kule. Mimi nikikasirika hata diki yangu haiwezi amka. Nikikasirika hata diki yangu haiwezi amka. Nikiwa nimekukasirikia hata diki yangu haiwezi amka by the way. Nikikuangalianga hivi nasikia tu nitapike. Ndio useme diki yangu iamke na nimekukasirikia. Never. Kama nimekukasirikia hata diki yangu nikikuangalia hivi nasikia tu nitapike. Never. Never. Niambie nikuje nitoe nguvu wapi ya kukula mtu mwenye nimekasirikia. Mimi nakuanga petty. Mimi nakuanga, unajua mimi kwetu ni last born. So nakuanga mpetty. Ukinikasirishanga hivi nakasirikanga lao yangu yote. Mimi ni yule mtu unaweza kuwa unacheka na yeye hivi 2 minutes later nimekasirika na nimekasirika yangu yote. There's nothing you can do about it. I'm so bad by the way. Hata mimi najishangaanga. Niko hivyo and there's nothing you can do about it. Mi siwezi nyuma. Mimi if there is something I have in plenty ni kuma. Kuma iko kila mahali. Nikipindua hivi kuma iko kila mahali. Hata wewe naweza kuwa nakudinyia mamako na hujui. Mwenye unaongea sijui nini, mimi naweza kuwa nakudinyia mamako na hujui. Mimi if there is something I have in plenty ni kuma nayo. Usiniongelesha mambo na kuma. Niongelesha mambo ingine yenye it can be discussed kama ya kubreathe after nimedinyana. Lakini usiniambie sijui hiyo nonsense. Mimi sinanga hizo shida zenye mko nazo.
Mimi I was built different. Mimi I was built different. Sinanga hizo shida zenye mtu mko nazo. Mimi niko kwingine. Niko kwingine mimi guys. Siwezi kudanganya nayo. Mimi tangu nikuwe mdogo kitu yenye inakuanga plenty kwangu ni kuma, because I know how to deal with kuma. I've seen all kinds of kuma. Kubwa, ndogo, nyeusi, nyeupe. Hata ukiona baby mamas wangu, my first baby mama is a black American. Niambie Mkenya mgani unajua mwenye ameidate black American na venye wako na maringo na sura nzuri na tabia nzuri na nywele nzuri, na niko na mtoto na niko na watoto wangapi? Two kids na black American. Alafu baby mama wa pili white, Caucasian, white, pure white, ako na matako. Niambie nani tena ameidate Mkenya mwenye msungu mwenye ako na sura na ako na matako? Mgani tena Mkenya mwingine umeiona akidate mwenye ako na sura, ako na matako na ako na mtoto wake? Na mimi simtaki na yeye ananitaka bado hadi sasa hii. So don't even talk about mimi kuma kwangu, wachana nayo. Pengine uniambie nisaidie babaka apate kuma ingine, lakini kosi ya mamake imemshinda, lakini si kwangu. Mimi hiyo wachana. Mambo na kuma mimi ni expert, wachana nayo. Lakini ukitaka nisaidie babaka apate kuma ingine kosi ya mamake imemshinda, you come look for me. I will help your dad on your behalf. Hey, me have tested both worlds. Mimi nimedate hadi Mchinese ndio unakuja kuniongelesha. Si huyo kijana mdogo alifanya hapa, she can take away from me. Si alituma malayo huku ma universe. What did I show? Si RP yako wapi, analia wapi? Nilimfunza nini? You don't learn from me. If you don't learn from the kinds of those stupid boys, niwaambia ni spawn boys, mkacheka hapa mkasema amesema spawn boys, small boys, spawn boys, mkameka memes hapa mkacheka mkacheka. What happened? See, no, at the end of the day niliwafunza adabu. Did I not show you what you are made of? Si, niliwaambianga nini? Si niliwaambia mkacheka hapa mkapiga mkamake noise, small boys, anasema small boys, small boys wame. Baadaye mliona watu walilia hapa. Mimi si rika yenu. Mimi si rika hata ya babako. Mimi wakati nakutana na mambo na kuma na wasichana, mimi I graduated long time ago before your dad akupate wewe. Don't even come. Kijana wenyewe nikamwambia wachana na hii mambo utaweza. Nikamwambia you are a small boy, wachana na hii mambo. Akang'ang'ana nayo. Si analilia kwa choo. Si analilia kwa choo. Anapiga nduru hata siacha hii by the way. Anapiga nduru si akisikia chini yangu anapiga nduru kwa choo, anapiga hadi ananyamba. Anapiga nduru akisikia tu chini yangu. Acha hii hili hadi sasa hii. Hata wewe unaweza hili. Labda umetuma ma lions ma universes. Unaweza hili. Utahili aje? Unahili wapi? Unahili wapi? Na sura yake mbaya. By the way, wacha nikwambie, alipia anakuanga sura mbaya na mandevu zingine zimekaa aje. Anakuanga sura mbaya sana. Anaweza hili na wapi? Anaweza hili na wapi? Hakuna. There is nowhere. Na sasa wacha anijaribu, mwambie anijaribu. Mwambie aendelee kuongea venye anaongea vibaya na hao mama wake. I will expose her, mtajua venye anaonekana. I will expose her very bad. Asinijaribu, mimi ni mwenda wazimu. Mimi am unstoppable, nitamuexpose vibaya sana. Tutupe picha. Mimi ni yule mwingine. Mimi si yule mwenye anachezewanga. Mimi wacha nikwambie, mimi ni yule mbaya. Mimi I will eat you alive and there is nothing you can do about it. Acha wadanganya hapo yeye na homesick, they are anonymous. Anonymous to who? To Catherine. Hey, you are very wrong. Ni Wakisii wote, ni Wakisii wajinga wote. And I would deal them perpendicularly. If they play with me, I would expose them. Na watoto wao wote. Na wote wako na watoto. I will expose them. And I will deal with them one by one. They never, if they want peace, they should keep quiet and never try me. I will destroy them the way they have never been destroyed before. Never, never should you try to, Never should you ever try to play with Captain. Mimi si rika yao. Niliona hapo wanatuma messages. Oh, please make sure you keep our information safe. What I shared with you.
Kumbe mtu anatumia captain, nikacheka hadi mapafu ikaniuma. Mapafu ikaniuma. Yo, hey, whatever I shared with you, make sure you keep it safe. Because you are dealing eti wananiita, unajua wananiita, eti wananiita mimi, eti mimi nimeguruka. Wananiita eti oh, you have a eti boyfriend yako ni mwendo wa simu, so please make sure whatever I shared with you, you keep it safe. Eti boyfriend yako ameguruka, kumbe wananiongelesha mimi. Hawajui mwenye ameguruka ndio wanaongelesha. Lakini ujinga iko kwenye hii dunia pete hiyo, acha nikwambie. Ujinga yenye iko kwa hii dunia ni sasa wameanza kuomba msamaha. Eti oh please keep my secret safe. Au usimwambie huyo boyfriend wako what I shared with you. Usimwonyeshe mtoto wangu. No, mimi unaona hey, captain. Hawajui. Unajua nani ananiitanga captain? Unajua hiyo jina captain nilipewa na nani? Try me baby boy. Ambia RPO aendelee kuongea venye anaongea. When I decide to talk my friend, hatakuwa na mahali anajificha. Hiyo diki yake yenye iko kombo. Hiyo diki yake iko kama mwiko. Nikiweka my friend. Anyway. Wow. Wacha nikwambie mimi si lika ya mtu. If you have to fear somebody, fear captain. Before you fear anybody else, fear captain. Because mimi, I will eat you alive. I don't care who you are. If you have to fear somebody, fear captain. If in your life you have to fear somebody else than God, fear to captain. Hey, we, nabokorosa. Anyway. Hey, mimi I was born different, my friend. I was born different. Mimi hata nikwambia, hata mwenye nimedinya, hata mwende muulizio Sabrina atawaambia mimi kwa kudinya nayo I'm number one. Mimi naweza kudinya hadi kuma yake inuke moto, iwake moto. Kwa kudinya mimi naweza kudinya vibaya sana. Hiyo wachana nayo. It's not a. Kama nikuulizia kama diki yangu ni kubwa, enda ulizie my ex wangu. Hao they will tell you. Ulizia Sabrina, yeye ndiye ananichukia sahihi. Muulizie atakwambia diki yangu ni kubwa na inadinya vibaya sana. Na hata yeye peke yake hawezi control. Na ulizie wengine Mike wangu, ulizia Nancy, ulizia hao wengine, hata ulizia mtu beshte yako mwenyewe Tombokera. Wanajua mimi diki yangu inadinyanga vibaya sana. Hiyo nao siwezi uongo, hiyo nao siwezi wadanganya. Kwa kudinyana nayo there is nobody like me. Hiyo tutoa hiyo kwa conversation. Even my haters will tell you that mimi kudinyana nayo sinanga ya kudinyana. Ndio maana I can handle a lot of women. Naweza dinyana for 3 days straight na sichoki. Hiyo tuachane nayo. That's not even a question for debate. Hiyo endo ulizia, hata even my haters will tell you that kudinyana nayo mimi nadinyananga vibaya sana. Tuachane na hiyo. Kama kuna kitu kingine tunafaa kuongelea, tuongelee. But mambo ya kudinyana, mnitoe huko. Kudinyana nayo mimi I was born to do that. Kama kuna kitu yenye nilizaliwa nifanye ni kudinyana, hiyo nayo mimi nilizaliwa nifanye, kazi yangu ni kudinyana. Naweza kudinya hadi yani anyway. Ulizia maex wangu, hata kama wananichukia aje, hiyo nao watakwambia ukweli. Hawezi kudanganya. Nenda ulizie anybody mwenye ananichukia, ulizie ex wangu mwenye ananichukia zaidi sahi. Hakuna mtu ananichukia sahi kama Sabrina. Nenda muulizie, anaweza kuambia ukweli tu. Kudinyana nao mimi nadinyananga vibaya sana. Nikishika hiyo kitu napiga kama anyway, ni hivyo. I really think Sunshine siwezi mwacha. She's made to me. Anaweza behave venye anataka kubehave sometimes. Siwezi mwacha. She's my family, she's my life, she's everything. Anyway, huyo siwezi mwacha. Aendi mahali. She will be my wife regardless of anything. She will always be my wife. But sometimes itabidi akipitia. She has to learn to respect me. She has to learn the hard way to respect me because mi sipendangi ujinga. Ujinga nao sipendangi.
Sipendangi ujinga. She will always be my wife, but she has to learn the hard way. Ata learn the hard way. Siwezi kudanganya. She will have to learn the hard way. Hiyo siwezi kudanganya hiyo nayo. She will have to learn the hard way. Cause mimi kitu yenye kama kuna kitu yenye sipendangi ni ujinga. Ujinga nayo mimi na mimi. Mimi hata uniongeleshe vibaya hivi, hata usiniongeleshe vibaya, if I sense any sign of disrespect from far before you act it, unanionanga nimetoa meno nje hivi, niko ready kukuuma. Sinanga time. Sinanga time ya ujinga mimi. Kujisifu nayo mimi siwezi jisifu kama babaka kujisifu na alikusaa wewe. Na alikusaa wewe na hiyo ilikuwa ni pre-cum, ukasaliwa wewe, nijisifu juu ya nini? Mtoto wa pre-cum unaongea hapa uko live hadi una type. Nijisifu juu ya nini? Mimi nijisifu juu ya nini? Kiburi, kama babako kuna kiburi na yeye alikusaa na alikuwa mrefu hiyo siku na akapea mamako mimba, nijisifu juu ya nini? Hey, hell no. Jackie, niko na madharau. Enyewe lazima nikuwe na madharau. Cause kama babako wewe Jackie Maribe, Kama babako alikusaa, Akiwa mrevi na akakusaa wewe na kichwa yako bado imeharibika, una mbele wala nyuma, maisha imekusonga. Mbona nisikuwe na kiburi? Why? Why not? Lazima niongee. Lazima niongee. Lazima niongee. There is nobody who's going to stop me from saying anything. Accent, chukulia mamako. Unajifanya wewe ni mzungu, hauna accent. Anybody mwenye ni Mwafrika ako na accent. Kwa sababu wewe hujafunua mdomo yako uongee mbele ya watu, ndio maana you think you don't have an accent. Nonsense. Hiyo ujinga mimi huwezi niletea. Huwezi niletea hizo ujinga. Hiyo chukulia babako pengine, umwambie ako na accent, si mimi. Eti umesota, mimi hata nikisota siwezi fanana na watu wa kwenu. But the time utasikia nimesota, ujue niko na 1.2. 1 to 1.2 to 1.5 million kwa bank. Hapo ndio unasikia nimesota. That's the day ninaweza sema nimesota mimi. Mimi siwezi sota venye wewe unasota. Kusota yangu na yako ni tofauti. Kusota yangu na yako ni tofauti. Nikisota bado mimi nalala Kempinski. Wewe ukisota unalala wapi? Wewe ukisota wewe unalala wapi? Mimi siwezi sota. Unafikiri hiyo miaka yote nimekaa 13 years nimekaa US, nilikuwa nimelala. Hey, I can only make one phone call niseme, "Oh, can you sell my shares from this company?" And I'll be a millionaire within 2 seconds. Na wewe, can you make that kind of phone call? Mimi siwezi sota hata muniombe nini. Nikipigia hata baby mama wangu nimwambie send me 10,000 US dollars and ananitumia within 3 seconds. Wewe uko na baby mama unaweza pigia kutumia 10,000? Uko na shida sana. Mimi muende muniombee nini? Eh? Muende mufanye nini? Muende kwa waganga, mtoke kwa waganga muende kwa waanguzi. Mimi I will never be broke. Before I become broke, your mother will be broke, your yani hata never. That will never happen. In fact, let me tell you this. Hata uende uombe mwenye unaomba, Hakuna siku mimi I will be broke. Hakuna siku mimi nitakuja kuombelea ama kuomba wewe. Hakuna siku yenye mimi naweza kosa 100K kwa mfuko. Hakuna siku mimi naweza kosa 1 million kwa mfuko. Mimi niko na marafiki wenye wako US wenye wananiombea mabaya, lakini hawezi nifikia. Cause mimi hata niko na, I have even a baby mama mwenye anaweza pigia simu nimwambie, "Oh, send me 10,000," ananitumia. Eh? Send me 20,000, ananitumia. Mimi I don't even have friends. Sinanga hata marafiki hata wenye unaweza sema sijui wako US wako wapi. Mimi sinanga hata marafiki. I don't depend on my friends. Me, I depend on my family. I depend on the people that we share common goals. We share common wealth together. And I've built myself in a way that I don't have to depend on anybody. Unategemea mwanadamu mwingine. Wewe kama unategemea mwanadamu mwingine, wewe umelaaniwa.
Biblia inasema if you depend on another human being, wewe umelaaniwa, na si wewe peke yako, na watoto wako wamelaaniwa pia. If you depend on another human being, umelaaniwa na watoto wako wamelaaniwa. Amelaaniwa mtu mwenye amtegemeaye mwanadamu. Mtu yeyote mwenye anamtegemea mwanadamu mwingine amelaaniwa. Wewe umelaaniwa na watoto wako na watoto wa watoto wako. Amelaaniwa mtu yeyote mwenye amtegemeaye mwanadamu mwenzake, amelaaniwa. Amelaaniwa kabisa. Amelaaniwa na amelaaniwa. Kama kuna mtu mwenye ametegemea mwanadamu mwenzake, amelaaniwa. Never. I will never depend on any human being. Never, never, ever in my life. Mimi namtegemea Mungu na mimi najitegemea mimi mwenyewe na Mungu mwenye ako juu mbinguni. Eti nikutegemee nini? Nonsense. Never. Unaona kama huyo lawyer kwenye anaongea kwa level 13 na amekopa na anapangusa matako huko Uarabuni, ndio simu hana akili. Shida yake tu ni kutype, anafikiri anajua past tense and present tense. Nafikiri anajua Kiswahili kuliko wenye walikuja Waswahili. Mjinga wa mwisho. Akili ndogo kama ya njugu, kama ya konokono, mwenda wazimu. God first. Yeah. Penye huyo dem mzuri amesema Lian. Lin amesema God first. The only person you should depend on is God. Other than that, chinga ingine achia mtu mwingine, tunategemea mwanadamu. Human beings, they will disappoint you when you least expect it. They will disappoint you. Utashangaa. Sasa mimi nimetegemea eti niko na marafiki US, nikisota nitawapigia simu wanitumie do. Hey! Watakwambia niko na mjengo nilianza chusi. Hey, bibi yangu nilitumia bibi yangu pesa chusi. People will disappoint you. Don't eti unategemea eti rafiki yako ako US unamtegemea. Hey, akiona maisha yako inaenda poa una change life na yeye ana change life, atakuangusha, utashangaa. Me, I will never depend on any motherfucker on US. I don't have even any friend in the US. And I don't need any of them. Wenye tunachuana ni marafiki tu wa kusalimiana hivi na hivi na wakunywa pombe. Kama mko hapa mnanisikia, muende mjue hivyo. Hivyo ndio tunachuana. Mimi sitegemei mwanaume yeyote ama binadamu yeyote. I don't need anybody in my life. Si nakutegemea sasa wewe unisaidie. Nisaidie nini? Unanisaidia nini? Wewe ni Mungu. Unanisaidia nini wewe? Ndio ndo jidinye mkundu nonsense. Nikutegemee. Siwezi tegemea mwanadamu yeyote. Never, never in my life nitegemee mtu. Nisaidie, unisaidie, unanisaidia nini wewe? Wewe ni nani sasa unanisaidia nini? Siwezi tegemea mwanadamu yeyote. Na hakuna siku nitapigia mtu mwenye ako US simu nikimwambia eti sijui nitumie 200, 300. Endo hiyo pesa yako, endo ukunywe nayo pombe, ulewe, utoe loneliness yako, ujitinye, uende ama usaidie babako na mamako. Sitaki pesa yako. Sitaki pesa yako mimi. I don't need it. I'm well. Wacha nikufe na umaskini yangu, lakini siombe mtu mwenye ako US pesa. Kwanza ukiomba Mkisii, Akiomba Mkisii sasa, nonsense. Never. Waende wakiendanga huko, nonsense. Niombe mtu pesa mimi. Afadhali ikae. You think I'm so stupid? Hiyo pesa, hiyo time yote nimekaa US nime waste. Pesa zangu zote nimeweka kwa makende nimekula. Nonsense. Siwezi. If you guys were thinking that nitakuja Kenya ni sote niwapigie simu niwaambie niwaombe do, it will never happen. Kwa muende hizo pesa zenu muende msaidie baba yako na mamako. Siwezi kuomba do yako. Kama wewe unanijua na you thought that I was going to call you that nimesota nitumie do. Hizo pesa zako nimekwambia ndio utumie mamako ajisaidie. Sitaki hizo pesa zako. Nonsense. Ninahitaji pesa zako mimi. Sitaki pesa zako mimi. I'm well off. Nonsense. Bloody fucking. Kuna watu wenye wanafikiria hapa eti tunaishi kwa. You think I'm that stupid? Siwezi tegemea mimi mwanadamu. Biblia inasema alaaniwe mtu yote amtegemeaye mwanadamu. Alafu nikutegemee wewe. Mkisii kwanza, nitegemee Mkisii. Hey, never.
Never, never, never. What's happening? Nothing is happening, Snow White. We are just having a good time. Nothing is happening. Nothing is happening. We are just having a good time. Kuna watu walikuwa wananiambia ati sijui ninafaa kutegemea sijui nani, sijui nikuwe na marafiki wa gani. Marafiki wa kuchukua wapi? Hmm? Never. Hmm? Never, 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 never. Over my dead body would I ever depend on any person. I learned that nikiwa in 2013, I learned that the hard way. Kikulacho kinguoni mwako. Mdhanie ndio rafiki yako ndio adui yako mkubwa. Ndiye anakucheka huku nje, ndiye anakuambia mabaya. Hmm? I would never. Let me tell you this, there is nothing worse like having a friend. The one person that you think is your friend is your worst enemy. They're actually wishing you die. Wewe endelee. Ukifanikiwa, hiyo mafanikio wanataka ikue yao. Hmm? Hakuna kitu mbaya kuwa, yeah, if you think uko na rafiki, umerudi wapi? Nimerudi kwa mamako, nimerudi kutomba mamako. Nimerudi kutomba mamako Karo. Karo, nimerudi kutomba mamako. Huko ndio nimerudi. Ng'ombe hii, mbuzi, nguruwe. Hmm? There's nothing like you thinking you have a friend. Hmm? Your friend, huyo mwenye unafikiria ni rafiki yako. Ukiteguka mguu anafurahia, anasema kwani ulikuwa unataka nani ateguke mguu? Hmm? Ukifanikiwa inamuuma kuliko adui yako. Hmm? Afadhali adui yako anakujanga in terms, anasema yenyewe Mungu amekubariki wewe. Huyu adui yako ukibarikiwa inamuuma vibaya zaidi. Hmm? Rafiki yako ndiye adui yako mkubwa. The moment you will know that utaishi maisha poa. Huyo mwenye unadhani ndio rafiki yako ndio adui yako mkubwa, huyo ndiye anakuombea mabaya. Usikie venye anakusengenya na demu wake. Usikie venye anakusengenya na boyfriend wake. Hii utashangaa. Huyo mwenye anafikiria ni rafiki yako ndiye adui yako mkubwa, hakutakii mazuri. Anakuambia mabaya left, right and center. Lakini kwako anajifanya yeye ndio rafiki, anakuja na kuongelesha na kuchunguza maisha yako, kumbe ni anakuambia mabaya. Siku moja hivi usikie venye anakuongea, utashangaa. The day you will know that it is the day that you will. Ndio maana Mungu hakuwa mjinga, alisema alaaniwe mtu yote amtegemeaye mwanadamu. Alaaniwe mtu yote amtegemeaye mwanadamu mwenzake. Tunategemea mwanadamu mwenzake atakuja kukusaidia. Akusaidia wapi wewe? Yeah, anaomba, kwanza anashukuru, anasema afadhali hizo shida zimekupata wewe. Ulikuwa unataka simpate nani? Anakuombea zimekupata wewe. Asikumpata yeye, anasema asante Mungu zimempata yeye si mimi. Na wewe uko hapo unasema niko na rafiki. I have a best friend is bestie, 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 bestie for what? Bestie, bestie until lini? Hey, your best friend is yourself. Kama umechaliwa uko na mume wako, pengine huyo mume wako kama anachelewa anaweza kuwa best friend wako. Kama uko na mke mwenye anachelewa anaweza kuwa best friend wako, lakini usidhani mtu mwingine anaweza kuwa rafiki yako. Hakuna kitu kama hicho. Biblia ndio maana ikasema alaaniwe mtu yote amtegemea mwanadamu. Mimi siwezi tegemea mwanadamu mwenzangu for nothing. If you ever thought that ninaweza kupiga simu eti nimekuja hapa nimesota, sasa nikupigia simu nikwambie unitumie do. I'm not going to do that. You can as well go fuck your mother. I will never call you for nothing. Friends are overrated. Yet friends hizo ilikuwa kitambo. Siku hizi ma friends wenye tuko nao ni kama Judas Iscariot. Wanakukisi wakikutoa kafara. Wanakuwekea sumu wakienda. Mimi niligundua kitambo, kitambo nilienda nikaambia marafiki zangu shida zangu. Uzuri venye Mungu simu Adhumani, nikasahau key ya gari kwa nyumba. Nikirudi kuchukua key nikapata wananiongea mimi na shida zangu zenye nilikuwa nimeelezea marafiki zangu. Kwa nimeelezea marafiki zangu niko na shida hivi na hivi na mke wangu, ya mnaweza nisaidia aje? Nikirudi napata wanacheka hizo shida zangu nilikuwa nimewaambia, nikapata wanacheka. Wananichekea sasa. Imekuwa ni chanzo ya kucheka. Ndio nikakuja I came to learn, ndio nikaenda nikarudi kwa Biblia nikasoma, ndio nikapata Biblia inasema alaaniwe mtu amtegemea binadamu. Anayefikiria kuwa binadamu anaweza kuwa rafiki mgani? Kwanza ukue wewe ni Mkisii, eti useme uko na Mkisii rafiki yako na hiyo wivu yenye wako nayo.
Mimi nikiwa US nikitafuta kazi peke yake, Wakisii wananiambia msungu hawezi kupandisha cheo. Msungu hawezi kupandisha cheo, aende upanguze mafi. Kama wengine wanapanguza mafi. Huwezi pandishwa cheo mahali unafanya kazi. Look at me now, ng'ombe hizi nonsense. Hehe. Nende mchikune huko mimi, mniachane na mimi by the way. Mimi hata mkiniroga niliroga kitambo, wachawi wa kwetu wakashindwa, wewe ndio unakuja kuniroga sasa hivi. Mimi nimeshindwa kurogeka. Unakuja kuniroga sasa hivi, mimi huwezi niroga. You can waste your time if you want. Mimi bana, mimi nimechaguliwa, mimi nimechaguliwa na Mungu, nimebarikiwa na Mungu. Mungu anaongeanga na mimi direct. Apitiangi kwa mtu yeyote ndio niongeleshe. I'm different, I was born different. Never. Jaribu mwingine, jaribu kuroga mwingine, si mimi. Wachawi wa kwetu wananiitanga daktari. Enda ulizie. Wachawi wa kwetu wananiita daktari, wananiita daktari mimi. Sembuse wewe uko na hiyo roho yako chafu, unaniangalia hapa na macho, si umekonoa hiyo macho yako mrefu, unataka kujinga. Nafikiria mimi unaweza kuja kuniroga huko. Nimechanganya wachawi wa kwetu. Unajua mimi ni roho wa kitambo, wakashindwa. Hata venye nilienda US hawajaielewa nilienda US aje. Ndio mna daktari wa mapenzi huyo ananijua, unaona anaita sasa hivi. Wananitanga daktari wa mapenzi kwetu. Wachawi wa kwetu wananiita daktari wa mapenzi, alafu wewe ukuje kuniroga mimi. Huyo kwanza, huyo ni wa kwetu, huyo mwenye hiyo Simon huyo. Huyo ni wa kwetu ananielewa. Alafu wewe ukuje kunitishia huku. Wewe ni wa wapi wewe? Nielewa mimi, nimesurvive vitu mingi kuliko wewe. Ni hakuna mtu anaweza kuja kunitishia maisha huku. Tushatoka huko kitambo bana. Hiyo maisha tumeishi, tumetoka huko. Tumejikubali, tumerudi huku. Never, never. Mi si wa kwenu bana, mi si wa kwenu. Mi hata nimedate mchawi wa kutoka huko nini? Wapi? Huko Nyamira. Hakuniangusha, niko hapo bado nimesimama. Nikamwacha, nikamwipisha mbele ya watu, nikamsema huyu ni mchawi kabisa, ako na roho mbaya. Hakunifanyia kitu. Unafikiria wewe ndio unaweza kuja kunifanyia kitu? Unaona kama huyo Cynthia, huyu Cynthia Soni huyu. Huyo Cynthia Soni huyu ni mchawi wa kwetu, ameshindwa kuniroga sasa. The only thing anaweza fanya ni kuja kutype hapa vibaya. Na sura yake mbaya na uchawi ya kwao, mamake ndiye atatoa nguo atembee kwa mwendo wa simu, si mimi. Mimi siwezi. Mamake ndiye atatoa nguo atembee akiwa mwendo wa simu huko kwa barabara. Nonsense. I've seen it all, my friend. There's nothing, hakuna kitu kipya mimi unaweza niambia. The only person who can destroy me is the person who made me, and that's God. Other than that, wewe una waste time yako. Afadhali uniambie nikuombee, kwa sababu mimi naongeanga na Mungu. Uniambie tu Sabini niombee na mimi nipate baraka kama zako. Nobody. Mimi hata babangu ananiogopa. Wewe ni nani? Kama babangu ananiogopa, wewe ni nani uniogopi? Na babangu ndio mtu wa kanisa. Mimi naogopewa hadi na babangu. Wewe unakuja kunitishia hapa. Tumepitia mambo mengi bana. There's nothing you can do for me or you can do against me. Sisi tumeona hizo vitu zote, tumeona, tumepitia huku. Kama ni uchawi tumeshaona, tumepitia huku. Ehe. Eti unakuja kunitishia huku sasa eti oh, what? None, nothing. Mimi si wa kutishiwa. Mimi ni mwingine. Hey, Mungu wangu halali. In fact, if you need a favor, you should tell me to pray for you. Cause mimi nikiomba maombi yangu inafikanga kwa Mungu, si kama yako yenye inafika njiani. Calm down, calm down for what? Yaani sasa niko wapi? Si I'm down still. Sijaenda mbinguni. Nikienda mbinguni utajua, utasoma urology. Nonsense. Calm down. Unaona mwendawazimu mwingine hapa, wewe kwa sababu uko na akili ndogo ndio maana you can never understand. Sijui unajiita sijui nani alikudanganya tunaitwa honorable? Wewe Dima, enda dinya mamako lala bana, toka huku. Enda dinya mamako ulale, toka huku. Usiongee ujinga.
Enda udinyane na mamako ulale, toka huku. Nonsense. Enda udinye mamako toka huku. Hakuna mtu anakusikiza huku. Wewe na Fi mwende mshikane mdinyane na mama zenu mwetoke huko. Nonsense. Stupid. Tinga mwenye waweke huko. Kutusi wazazi nonsense. Very nonsense. Kwanza wewe ni you are the nonsense. Nitakudinya mamako nikusae wewe tena mwingine. Nonsense. Eti unafikiria sasa you are going to threaten me eti nimetusi mzazi. Wakati ulikuwa unakuja na hiyo mdomo yako mkubwa kuniandikia kwa ujinga, ulikuwa unafikiria babaka yako? Ulikuwa unafikiria mamaka yako? Nonsense. Enda mdinyane nyinyi. Silete ujinga huko na ujinga yenu. Mimi si yule mwenye mnafikiria eti you kama yeye mnafikiria mnaweza anza kuniongelesha vibaya, you are trying to evoke emotions. I know how to evoke emotions, motherfucker. If I want to evoke emotions, I evoke emotions. Usiniletee hadi sasa umeanza kuongea vibaya, nikitusi mama yako unaanza kulia. Wakati ulikuwa unaniongelesha vibaya, ukufikiria mimi niko na mamangu? Nonsense. Nonsense. Eti Honorable Dima. Dima, honorable wa gani wewe? Penye unafaa tu umedinywa mkundu. Nonsense. Toka hapa suruali ngumu. Nani amekuita hapa kwanza? Nani amekuita huku? Kuna mtu amekuita huku kuja kucomment huku? Nonsense. Hey, mimi siwawekangi huku. Ndio unaanza unakuja kunitusi hapa alafu unaanza kuniambia usitusi mama yangu. Sio usitusi mama yangu, mama yangu. Nonsense. Nitakutusi hadi na papako. Usiniletee. Eh? Ukikuja hapa kunichokoza, you put all the cards on the table. Usifiche kadi zingine. Sasa kuna mwingine mwenye hafai kutusiwa. So wewe ndio umejileta huku. Ukijileta hapa, I will deal with you the way I know how to deal with you. Judy, Judy, I see you. Judy, I need to meet you before nitoke Kenya. Judy, natoka Kenya next month. We need to meet. Acha niweke moderator. Judy, nimekuweka moderator. Judy, I need to meet you before nitoke Kenya. Natoka Kenya next month and there is nothing they can do about it. Nitatoka Kenya wakati nataka kutoka Kenya na nitarudi wakati nataka kurudi Kenya. There's nothing they can do about it. Nakupenda pole, hata mimi nakupendanga hivyo tu pole pole. Eti mimi si mtu wa kutishiwa by the way. Let me tell you this. Mnaweza tishia mtu mwingine lakini si mimi. Mimi watu wenye wananitishia ni Mungu na mimi peke yangu. Mimi ndio naweza tishia na Mungu. Hata babangu hawezi nitishia. I'm nice. I can be as nice as I can be. But bado nauma. Mi bado nauma. Sisi kudanganya nayo. Kuuma nao nauma anga bado. I'm as good as it can get, but I can be very Mi bado naweza kuwa a nightmare. I can be a nightmare to your life. Hey. Anyway, acha niwaache. Mi silali by the way. Acha niache niende nipange pange siku hapa because I have to get out. I'm going somewhere kesho. Nimekaa kwa nyumba for a very long time and I need to go out there and have some fun. And tomorrow I need to be out there having some fun. Bibi wangu alikuwa ameniambia tunafaa kwenda Kiambu Road, sijui kuna nini huko, ameniambia sijui kuna place inaitwa sijui garden something, ice garden or something like that. Tunafaa kwenda huko. Alafu mi nataka kwenda Kajiado on Sunday, nirudi pengine on Thursday, sijui. Kenyan Prince alikuwa ameniambia huko Kajiado kuna kuanga na mambo poa poa. Bibi wangu mwingine alikuwa anataka kwenda huko Kericho, sijui kuna nini, kuna house yenye iko kwa majani chai. Trying to figure out those things. Sina time ya ujinga na wajinga wenye wako US wanafikiria they are waiting for me to call them to ask for money. Ndo wajidinye. Ndo wajidinye. Sina hiyo time. Have a good night guys. Tutakutana baadaye. Tutakutana baadaye na hao wajinga wenu. So niende ni I get ready for some accept my request. Nani anasema ni accept my request? Huyu anataka ni acha pia Request yake nione ananiambia nini. Arisha, what's going on? Arisha, what's going on?
Hi, mambo,
Poa sana, niambie.
uko aje?
Poa poa.
Nasikia nataka kwenda Kajiado.
Uko wapi?
Ama nimesikia, ama nimekuja late?
Nimesikia poa.
Nimesikia poa. Eh, niko Kajiado pia.
Uko Kajiado?
Eh, niko Kajiado.
Nikuja utanipea kuma,
Ah, hujatosheka na sasa niongee vibaya. Acha unione. Niko high. Hope start rape. I'm not raping, but let me. I'm just having fun. Usifeel vibaya.
Utanipea ama unipei? Siseme, tuwe mapema.
Na si kwani inaishaga? Kwani kumi inaishaga?
Nipe hizo utanipea.
Why not? If it's worth it, why not?
Okay, it's always worth it if you have to encounter with.
Yeah, it's worth it. Why not? I'll do that. It's worth it.
As long as you niko sawa.
Ati?
As long as you niko sawa.
Yeah, true. Hainuki, bora iko worth it, why not?
Yeah, when you text the person niambie.
Sina namba yako, nitakutext wapi na umefunga nini yako?
Ni text tu huku TikTok. I will find you.
So nikutext one, niku inbox kwa nini yako?
DM tu.
Now, utaangalia please now
Okay, let me get
kwa inbox. Can I do that inbox now?
yeah, right now.
Can I inbox it now? Right now? Okay.
Yeah, right now.
Okay.
Okay, huyo acha ni inbox, tena tuangalie tuone. Tuone venye mambo inaenda huko. Anyway, wengine mulale poa. Wengine mulale poa, mjisugue pole pole. Sisi maisha inaendelea kusonga, sisi hatunanga chills. Nyinyi mkiwa hapo mkiendelea kutucharge, wengine tunaendelea kuishi maisha. Mambo ni mengi guys. Mambo ni mengi. Endelea kukaa hapo. Mimi am living my life na there is nothing you can do about it. In fact, hiyo ndio inaumanga zaidi. That I'm living my life and there is nothing you can do about it. You can talk about it, but you can't stop me. Hiyo lazima iume. Hiyo lazima iume nayo. Unapenda kuma Samiri. Sikuja unipee yako uone kama napenda. Nani hapendi kuma? Hata bwanako anapenda kuma. Hata bwanako anapenda kuma, ni venye hawezi kuambia, kwa sababu akikwambia unapiga kelele kama muda wa simu. Hata bwanako anapenda kuma hivyo hivyo venye anapenda mimi. Sheila Kelly mambo. Sheila Kelly mambo. Hata usiniongeleshe by the way, Sheila Kelly. Unijaribu niongelesha hata once nitaku. Wewe hapo. Enjoy kuma Samiri before God akuje. Kwani nakwambia God anakam? Nani God anakuja siku yenye umekufa ndio God wako anakuja. Wewe kama unakufa kesho, Mungu wako amekuja hiyo siku. Siku kuna ingine siku ingine unangojea. Sikuja kuona Mungu akikuja. Mungu atakuja hiyo siku yenye umekufa wewe. Wewe ongea na Mungu wako, achana na mambo ya watu wengine. Focus on your salvation. Forget about my salvation. Mimi ni kama Saul. Saul alikuwa ameua watu wa Kristo wengi, akienda huko ilikuwa ni ile Wakati alibadilishwa jina akaitwa Usikuja kuniongelesha hapa. You don't know how God functions. Wewe focus na salvation yako wewe. Penye utafika mbinguni. Mimi nitafika mbinguni, I know that. Wengine wewe focus na yako. Focus. Nikuja US nitakupea. Chela nitarudi US. Sijafika US, nikirudi US mnajua nitarudi US. Nikifika US mtajua tu.
Nilikuwa nafaa kurudi by the next last weekend. Nikalala nikabeba miguu juu, ndege ikaniacha. So sijabuki ndege ingine. Nilisema, kama iliniacha hiyo ni Mungu alisema iniache, so I will stay here until I'm ready to go back na siko ready. So I'm pregnant for you. Huwezi kuwa pregnant for me. Si malaya. Sitaniangi nje. Sijadinya mtu nje tangu nikam. Watu wenye nimedinya wote nawajua. Na wewe si mmoja wao. Wewe utafika mbinguni kama umechoka, tafadhali mimi nitafika mbinguni nikiwa nimechoka. Wewe utafika mbinguni? Tuulize, wewe utafika mbinguni? Tafadhali mimi nitakuwa nimefika huku nikiwa nimechoka. Wewe utafika wapi? Utafika jehanamu ukiwa uko na nguvu. Mwingine anasema yako na ukimwi hapa D. Hii ukimwi yako kunywa madawa pole pole. Like baby, you know I'm missing you. I can't wait to pick you from the airport. Kuja unipick from the airport. Tu chini airport gani unasema you umenimiss? Check text in box. Okay, Arisha. Trust me in the inbox. Natoka live sahi. Natoka live sahi. Bye guys. Nyinyi mnajifanya Wakristo wakubwa, judgmental. You judge everybody the way you see them. Mlaleni poa. Na wakurekodi mrekodi na muweke caption kubwa kubwa. Ndio nini zenu trend. Muweke caption kubwa kubwa. Captain fucking another woman in Kajiado ndio si trend kabisa. Ndio mtrend. Muonekane nyinyi wakubwa. Mfanye hivyo. Hiyo ndio mnapenda. Let me tell you this, nothing can top top top. Kudinyana nao mimi nadinyananga vibaya sana. Nikishika hiyo kitu napiga kama anyway, ni hivyo. I really think Sunshine siwezi mwacha. She's made to me, anaweza behave venye anataka kubehave sometimes. Siwezi mwacha. She's my family, she's my life, she's everything. Anyway, huyo siwezi mwacha. Aendi mahali. She will be my wife regardless of anything. She will always be my wife. But sometimes itabidi akipitia. She has to learn to respect me. She has to learn the hard way to respect me because mi sipendangi ujinga. Ujinga nao sipendangi. Sipendangi ujinga. She will always be my wife, but she has to learn the hard way. Ata learn the hard way. Hiyo nayo siwezi kudanganya. She will have to learn the hard way. Yo, siwezi kudanganya hiyo nayo. She will have to learn the hard way. Cause mimi kitu yenye kama kuna kitu yenye sipendangi ni ujinga. Ujinga nayo mimi na mimi. Mimi hata uniongeleshe vibaya hivi, hata even hata usiniongeleshe vibaya, if I sense any sign of disrespect from far before you act it, unanionanga nimetoa meno nje hivi niko ready kukuuma. Yani sinanga time. Sinanga time ya ujinga mimi. Kujisifu nayo mimi siwezi jisifu kama babaka kujisifu na alikusaa wewe. Na alikusaa wewe na hiyo ilikuwa ni pre-cum ukasaliwa wewe, nijisifu juu ya nini? Mtoto wa pre-cum unaongea hapa uko live hadi una type. Nijisifu juu ya nini? Nini jisifu juu ya nini? Kiburi, kama babako kuna kiburi na yeye alikusaa na alikuwa mrefu hiyo siku na akapea mamako mimba, nijisifu juu ya nini? Hey, hell no. Jackie, niko na madharau. Enyewe lazima nikuwe na madharau. Cause kama babako wewe Jackie Maribe. Kama babako alikusaa, Akiwa mrefi na akakusaa wewe na kichwa yako bado imeharibika, una mbele wala nyuma, maisha imekusonga. Mbona nisikuwe na kiburi? Why? Why not? Lazima niongee. Lazima niongee. Lazima niongee. There is nobody is going to stop me from saying anything. Accent chukulia mamako. Unajifanya wewe ni mzungu, hauna accent. Anybody.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.